Billionaires Club likiwa bila shaka ndilo title la sinema, na kumbuka hii tunakuandalia ikiwa ni part 1, yani sehemu la kwanza hili Billionaires Club. Pete Edochie, Pete Edochie ile wanajiita Ochie. Akinani kuna kina Kanayo bin Kanake, kunao Kilema Ohameze, Tony Umeze kama starring kwenye sinema. Vilevile pale kina Fabian Adibe, wote wako kwenye filamu. Baada ya kuwa kuna watoi wanacheza kandanda upande wa kule nje, kuna wengine wanafanya ile kitu tunaitaga brikicho. Alafu kukatokea sister anaitwa kwa jina Victoria, maridadi sana, ndio huyu Victoria.
I hope
Victoria alikuwa anawapenda sana watoto, alikuwa anawapenda sana watoto. Manake akitoka pale kazini anakuja anawanunulia mashwiti shwiti namna hiyo, asante sana, anawaretea waretea, yani pale bidhaa mbili tatu, na wale watoi wanafurahi, wale watoi wanafurahi, wanasema yenyewe wako na pale sister. Na mbali na hiyo Victoria alikuwa na mama yake. Mama yake ndio huyu. Mama yake kila mara anapomwona Victoria, yeye anakasirika sana, mpaka hata ile alikuwa amebeba hapa yake nani managu, anatupa chini, anagusa managu chini. Na ndio managu ni bei kali yake ya nani maema hiyo. Managu ni bei kali sana maema hiyo. Ololo yaye ikawa inaangushwa chini. Kwa nini? Sababu gani? Leo Clem Ohameze wanaokuandalia makubwa utapenda. Mama kamili wake Victoria anaitwa kwa jina Sara, ukipenda zaidi Patience Ozokoro. Yenyewe ndio, kuna wakati mwingine unajiuliza mbona tunatumia majina yenye sio wao kamili. Hii ni filamu na filamu huenda ukabandika mtu jina fulani ukalitumia hadi tamati. Kwa hivyo leo Patience Ozokoro anaitwa Sara. Kuna nini?
God.
Basi kwanza tunaingia nyumbani baada ya kuiti kwamba ndio imefika wakati wa majioni. Halikadhalika lazima upate maombi mbili tatu pale, ni Sara pamoja na mtoto wake huyu Victoria, bila kumsahau Ken ambaye pale ni ndugu yake huyu Victoria. Haya, kulikuwa na mavazi ambayo Victoria amekwisha nunulia maadhi na akaona ampatie saa hii pamoja na shuka leso. Sikiliza.
Mama, I bought this for you yesterday as I was coming back.
Oho.
I realized you were not in a good mood.
What makes you feel I'm in a good mood now?
Mama. Even after praying.
Amani aje mama, mbona unaleta nini? Sitaki.
What about this?
Mkali sana mama, na mama ameokoka yenyewe, ndio anampenda Mungu. Mama huyu anampenda Sagoda.
Are you
Na sasa ameletewa zawadi ya mavazi, anaikataa kwa ukali, lakini kuna sababu. Sikiliza.
anything from you again, except it comes from my son-in-law? What is difficult about that? I said I don't want.
Yeah? Nini mbaya na hiyo? Nini unaona ngumu na hiyo? Nimekwambia sitaki.
Why?
Mama, why? Kwa nini unakataa zawadi kutoka kwangu?
Yes.
Nimefanya kazi kule kwenye saluni, Mungu amenijalia, nimepata pesa, nimetoa 10%, nimetoa 10%, nimepatia Mungu.
Why?
Nini?
Business. What am I going to do with these rags?
Unaona?
Did I tell you I don't have enough clothes? The ones my husband bought for me are still there. I don't need your clothes.
Sitaki.
Are you not a woman?
Si hata wewe ni mwanamke?
Now.
Hata wewe vaa hizo marodi. Hata wewe chukua hiyo leso funga kwa kiuno yako.
I have told you.
Sitaki.
Come from my son-in-law. I don't want.
Chochote kinatoka kwako sitaki unless kinatoka kwa my son in law.
No.
Bwana yangu hata kama alikufa alikuwa ameninunulia mavazi ya kutosha, niko nayo. Kwa hivyo yako sitaki. Kwa nini anasema namna hiyo? Wenyewe tukijaribu kuchunguza zaidi ni kwamba Victoria hajaolewa bado, na mama analeta shida ni kwa sababu ati kwamba Victoria hajaolewa, ndiposa basi yule mama Sara analeta shida, anasema yenyewe wewe hata unipatie gari siwezi kubali kuchukua mpaka utakapokuja kuolewa, na zawadi nitakaipokea kutoka kwa bwana yako ndio nitakaipokea kwa furaha, lakini saa hii hakuna kitu kama hiyo. Ashalala. Naona sasa anaitwa Victoria Picha bado tunaitambua Billionaires Club rikiwa ni sehemu la kwanza. Sara Bisi pale hatimaye ndio baada ya kukasirikana yenyewe na mtoto wake ambaye ni Victoria, aliishia kuelekea zake. Vicky naye moja kwa moja ndiye alikuwa anafanya kazi ndani ya saruni ambayo ilikuwa ni yake. Asante sana, ndio huyu mteja fulani amelalamika hapa ati kwamba bana wo unaye nywele yake na vurutwa ruti hii kale yate ya Sisiria. Achukue yani pale mitambo za kuweza kutengeneza manywele nywele namna hiyo barabara. Lakini kulikuwa na baadhi ya wale ambao ni wasichana wameandikwa kazi hapa na kuyo Vicky, mmoja wao anaitwa Eunice, hajakuja, amechelewa. Alright.
Where's Eunice? Auntie, she hasn't come to work. What?
Hey, wapi Eunice?
Look at the time.
Angalia saa sasa. Just look at the time.
Was she here yesterday?
Saa ni saa ngapi? Alikuja jana?
Yesterday.
Hakukamu.
That's
Jesus Christ. Kwani alikuwa wapi? Ni wakati sasa Eunice anakuja. Kwanza amekupigia magago aki ya nani? Ametoka Kashwere Night Club.
Why are you coming to work by this time of
Wewe unatoka wapi saa hii?
Auntie, I waited so long for a time.
Auntie, nilikuwa nimeenda kuona marafiki. Wanaitaga Victoria auntie.
Formed about your two lately. What is the matter with you?
What is the matter with you?
Just came in from Port Harcourt and he needed my
Lakini ikafika kumbe wakati yule Eunice alikuwa na boyfriend na kulifika wakati eti kwamba alikuwa anahitaji kuenda kuolewa na huyo boyfriend. Sasa akaanza kuleta shida ati Victoria, kwa sababu wewe hauna boyfriend, mimi niko na boyfriend nilikuwa naongea naye na kwenda kuolewa, ndio unaleta kelele. Hii kazi yako sitaki. Imagine.
It's you that should ask that question. Because you're simply becoming jealous because I'm getting married.
I'm getting married. Pasha akachukua kibagi yake sululu akaishia kwenda huyo, akakwenda. Imagine. Na nasema ati kwa sababu mimi niko na boyfriend, wewe hauna, ati ndio unaanza kunipigia kelele. Fuera kabisa. Alafu sululu akagamba chilalo akakwenda. Hayayayayaya. Kuongeleza mdozi wako hivyo hapana poa. Na kusema kweli yenyewe Eunice aliongea kitendo ambacho kilimguza sana hatimaye huyu Victoria. Victoria alikuja hadi kwenye upande wa kule maskani, akaanza kumulilia Mungu na kumwambia yenyewe Mungu, wewe yenyewe ndio umeniumba, wewe ndio umenileta ulimwenguni huu. Kila mtu analalamika, mama yangu, watu kule kazini, ati kwamba sijapata mume, sijapata hata boyfriend, sijui kama nitaolewa ama nitaishi upweke. Makubwa zaidi hii. Naona na Biblia yenyewe kama we ni msomaji inasema omba na wewe utapewa. Unaona, bisha mlango odi odi na wewe utafunguliwa. You see, Mathayo soma hapo 7, haki ya nani inakuambia mambo kama hiyo. Basi Victoria alimlilia Mungu akasema yenyewe, saa God na kuomba zaidi, nipe mume tafadhali.
Sarah asked for a child, and it was given to her.
Unaona, anapatia paka Mungu yani my example. Anamwambia unaona, Sara aliomba wewe mtoto na ukapatia yeye. Abednego akaomba ukamsaidia. Mambo mengi sana yani pale kwenye Biblia unapoangalia.
Apart from you.
Sasa yeye anasema yeye anaomba tu mume, yani kama tu hatimaye mwanamke mwingine yeyote ambaye hakika yenyewe alikuwa anamuomba Mungu, alikuomba apate kusaidiwa, anaomba juu mama yake anampigia kelele, mama yake hataki lolote kutoka kwake isipokuwa ni pare zawadi kutoka kwa mume wake.
Ever present helper in times of trouble. Father, you said we should call upon your name in times of trouble.
Oi.
Answer us, please, Lord.
Please Lord.
Father.
Naona sasa pana mbaya kuomba. Na amini usiamini, alipomaliza kuomba yenyewe ni baada ya kuomba, ikafika kesho ya asubuhi, hatimaye ndivyo hivyo ikapita hata baada ya mwezi mmoja baadaye, Na tunakuja kumpokea mojawapo wakati wanaotuandalia picha, jina lake ni Tony Umeza. Tony mwenyewe alikuwa anafanya kazi kwenye chemist fulani ambaye yenyewe ilikuwa ni yake na alijimudu sana, yenyewe alijimudu sana, amefungua juzi juzi, kwa hivyo ni maskini sana.
Make sis.
Na Vicky anakuja, oh, tafadhali daktari, mtu wa chemistry, wakati mwingine wanajiita madokta. Mi naumwa na shingo, mgongo, tafadhali nisaidie. Alright. Basi yule Tony kama chemist man yenyewe alimchunguza sana, akaona huyu Vicky hapana mbaya. Naamini usiamini, Vicky hajawahi ambiwa na mwanaume yeyote eti kwamba I love you. Hajawahi kuambiwa eti kwamba you are very beautiful. Hakuna kitu kama hiyo. Ash, no, lakini alikwisha muomba Mungu, usisahau. Ameomba Mungu apewe mume. Haya, na hapa Tony hajaoa. Tony ameanza kuweka pale maaspirini, anaweka pale ndio hiyo, anachukua maactogeni, anaweka pale ndio hiyo, anachukua hapa mpaka power tabu, ndio hiyo, pash. Kwa sababu ni mgonjwa Victoria. Asikii poa, mwili unamuweza. Maseresta maini, akaziseti ruti ndio hiyo. Pash. Na yenyewe kwa kweli Tony umeza. Tony ashamuona bana ni msichana mrembo huyu Victoria.
Take two of this when you get home.
Sawa sawa.
Night. Same with this.
Ashukua hiyo.
Two in the morning, two in the afternoon.
2 in the morning, 2 in the afternoon. Meza nyingine asubuhi, nyingine mchana, ingine meza na maji, ingine tafuna na mdomo.
Trust me.
Pash. Kawaida kawaida lazima inaitwaga prescription. Lakini basi pale akitoa pesa ili kwamba apate kumlipa, na Tony amekushaona ni mrembo, sikiliza alimfahamisha nini?
There is this thing about you. I like you.
Kuna hii kitu ambaye ni kukuhusu. I like you. Akaanza kuja kuangalia sasa huyo analipenda aje na hapa kwake kumekaa namna hii. Tony na akaangalia angalia, lakini yenyewe kwa sababu yeye ndio wa kwanza, the first person amewahi kumwambia maishani mwake ati kwamba you are beautiful, I like you.
Thank you. How do I see you again?
Okay, nitakuonaje? Utanionaje? Na kweli, lakini sisi ni majirani.
I live in the next street.
Oh, I see. So what's your name?
Jina lako?
Ted. Zedekiah Logo.
Mimi naitwa Zedekiah.
I'm Victoria.
Asante sana. Oh, Vicky.
Yeah, Vicky. What a nice name.
Jina nzuri.
If I pay you visit,
Naweza kuja kukutembelea wakati mmoja tafadhali? Unaona sasa? Tafadhali naweza kuja kukutembelea? Ye. Na unajua hapa Victoria hajawahi ambiwa, hajawahi kutana na mwanaume anaongea naye namna hiyo. Unaona sasa Mungu anajibu maombi. Mungu ujibu maombi. Tafadhali, Mungu anajibu maombi.
I'll come one of these days.
Bash. Hapo basi yenyewe pale Tony walielewana. Akampa salamu ya mwisho na kumfahamisha yenyewe, kwa kweli nimefurahia nami kukutana nawe.
What's the number?
14 Ochumba Street.
4.
Maiti 1402 anaishi kule 1402 Abbas Street.
Oh, you will see me. You'll see me.
Thank you very much.
Haya, sawa sawa pale akaondoka. Washa.
Queen.
Bye bye my queen. Ye. Unaona sasa? Anaitwa Tony Umeza. Haya, Tony alifurahi. Tony alifurahi kwa kweli kwa sababu pia naye alikuwa hajawahi kuoa. Hajawahi patana na mtu ambaye kwa kweli ni mrembo kama Vicky. Sasa kumbe naye kwa kweli si eti kwamba ni yeye peke yake Tony, alikuwa bado pia anapita pita katika zile mapilika ruti hii. Ai, kuna sasa ingine jamaa ambaye ni MD, Managing Director wa bank. Bash alitokea kule kwa kando akamuona, alimsimamisha. Alimsimamisha Vicky.
Good afternoon.
Good day.
I am Charles, the MD of this bank.
Really?
And you?
I'm Victoria.
It's my pleasure.
Mimi naitwa Charles, mimi ndio MD wa hii bank unaona hapa.
Married?
Na umeolewa?
Why do you ask?
Kwa nini unauliza?
I just want to know.
Umeolewa? Imagine.
No.
No, sijaolewa.
Married.
I like you.
I like you. Yeah! I like you.
How do I see you?
Takuona vipi? I like you.
Hey.
Takuona vipi?
Please.
Kwa kweli akawa amekwisha pata mtu wa pili. Huyu ni mtu wa pili ambaye amekwisha mwadimaya na amemfahamisha yenyewe kadi yangu ndiyo hiyo, na usisahau pia amemwambia yeye ni MD, Managing Director.
59.
Bash kampa nambari 0722774161. Hey, tapigiwe mawasiliano.
Meet. It's very important.
Asante sana.
All right, take care.
Take care. Safi sana. Wow, anaitwa Charity. Charity amempenda Victoria. Unaona, yaani ukiomba Mungu anapea wewe wengi yake halali ndio upate nafasi ya kuchagua unataka gani. Wash. Sasa waliendelea hadi wakaja wakawa watu watatu. Kumaanisha eti kwamba Victoria ako na wanaume watatu ambaye inabidi kwa wao watatu achague ni nani atakayekuwa mume wake, nani atakayekuwa mbavu yake. Sawa sawa. Mambo pole pole dadi, mambo pole pole dadi. Manake nyo bado picha tumelitambua the billionaire Shkaraba. Jukwani hata bado zaidi bado maneno. Lakini utamu wa sinema ni kuelewa, na uzuri wa kukagua filamu kama hizi dadi, hii ni mafunzo. Usione tu kwa sababu ya kufurahia, bali jipatie mafunzo. Jifunze kutokana na filamu kama hizi. Jukwani zinarekebisha tabia.
Within the space of 2 months, gave me 3 good suitors.
Unaona? Alishukuru Mungu. Unaona, na wewe ukipata namna hiyo unashukuru Mungu. Manake Viki amesema Mungu asante sana, nimepata watatu. Lakini sasa Mungu, hata wewe na wewe ni wa kutangaza. Nilitaka moja umelete tatu. Sasa nitapata gani? Nitachagua nani? Ni ngumu kuchagua. Juu obvious tangu zamani inakuwaga mume mmoja na mke mmoja. You see, kwa hivyo inabidi awe na mume mmoja. Ni nani kati ya wale watatu?
Is it Chris?
No, saa zingine mimi naonaga ni kama tunasumbua Mungu. Umeomba Mungu amekupea saba. Sasa wewe kuchagua tena unauliza Mungu, oh, unaona tuchukue gani? Mungu unaona ni gani fresh? Makubwa hii. Alright, basi hiyo ikawa ni taratibu zaidi. Viki, kazi kwako sasa. Viki, kazi kwako. Ilikuwa inabidi mpaka wakati mwingine yenyewe pale Viki anahitaji yani pale usaidizi na maadvice hatimaye kutoka kwa marafiki zake wakiwemo pale ni kina madada fulani, ndio wapate kumwambia, je, ni nani mwema, nani mzuri, nani atakwenda. Usisahau mmoja ni maskini wa mwisho anaitwa Ezedekia ambaye ni yule Tony Umez, mwingine ni tajiri zaidi MD, na yule watatu anaitwa Diman Cole Foro, dereva wa matatu. Sasa atakwenda kwa nani?
My heart, my soul desire him. May it please you to make me a complete woman.
Sawa sawa. Usisahau ni kwamba yenyewe pale bado mama yake anasubiri zaidi.
Please.
Mama yake amekataa kupokea lolote ambalo ni kama zawadi kutoka kwake huyu Victoria, mpaka hatimaye vile vile atakavyoweza kumleta yule ambaye anaamini kwamba atamoa.
Me.
Na ndiposa uwaga unafahamishwa wenyewe mara nyingi sana, tafadhali wakati unachagua, chagua very wisely. Chagua yani kwa akili nyingi, usije wakati mmoja ukaregret na kujiuliza kwa nini nilifanya namna hii. Unaona, ndiposa uwaga unapatiwa wakati mwingine the choice, the selection. You have to select. Unatafuta yule ambaye mtaandamana naye, because if you select badly you will live badly.
I don't know what to choose.
Sasa hapa kulikuwa na Christine alikuja hapa, ndio ni rafiki mmoja mkubwa sana wa huyu Vicky.
So confusing.
Sasa Vicky anauliza yeye, tafadhali nisaidie, niende kwa nani? Hapa kuna Tony, kuna MD na kuna dereva wa matatu. Haya, yule yule rafiki wake Victoria, kawaida ni watu wanakuwaga wa hali ya juu, wanasemaga ni watu wa class. Kwani hiyo ni swali unauliza ati uchague nani? Na umeona katikati yao kuna mtu anaitwaga MD, Managing Director, mtu anakula mishahara ya juu.
It's very...
Ah, si unachagua nini hapo? Huwezi enda kwa mtu ya matatu, huwezi enda kwa mtu ya chemistry. Bash! Naona sasa. Lakini pia kuna wakati mwingine tunaangalia zaidi ya ni roho. Roho inapenda nini?
Compare your life when you marry Z or MD to Chris.
Sikiliza lugha.
Yes.
Ai.
But honestly, do you know who I prefer?
Ni nani? Una prefer nani?
Zed.
Ate? Anasema I prefer Zedi. Zedi ni yule Tony Umeza.
Victoria, are you out of your mind?
Yeah.
For God's sake, this guy is below your standard. Ha! Can't you see? Victoria, open your eyes. Ha!
Masikini wa Mungu.
Honestly, I
Kristi sasa anajaribu kumwambia Victoria, wewe unatupa mbao. Wewe akili yako ni kama imekwisha poteza focus. Unaangalia wapi? Uchague Tony. Tony ni masikini wa mwisho.
Mean Zed, the chemist man that anything in his counter except Panadol and paracetamol.
Chemist man. Ambaye hana chochote kwa kaunta yake. Expect Panadol na wewe una hata sitaongea. Unaona, wakati mwingine yenyewe marafiki bana wanapotoza watu kuliko waambie mtu yenyewe roho yako pari inapenda.
Please now.
Manake mapenzi sio pesa wala sio chochote ndio, lakini pia inabidi yani pale unachagua very wisely. Yeye aliamua atakwenda na roho yake, manake roho yake imekwisha mpenda Tony hata kama ni masikini. Bash, anapenda mtu ambaye wataishi naye kwa amani, manake yenyewe amekwisha mpenda na roho yake yote.
Said with all my heart.
Oho. Basi tukitoka pale tunarudi hadi kule nyumbani, na ikawa tayari Victoria amekwisha mfahamisha mama yake ambaye ni huyu Sara ati kwamba tayari amekwisha mpata mchumba yule ambaye yenyewe ametarajia kwamba atakuja kumuoa, si mwingine bali ni Tony. Sikiliza lugha.
So, this young man you are talking about, what does he do for a living? And where is he from?
Actually, Mama is from Aba, and he runs a very small chemist very close to my house in Lagos.
Eh?
Small chemist.
Small chemist.
Yes, ma'am.
Unamaanisha ni hao watu wenye wanafungua hii maduka duka kidogo kidogo?
Small shops where they sell small, small medicine.
Yes, ma'am.
Ndio mama. Mama alinamisha kichwa.
And you say he's from Aba?
Yes, ma'am.
Akatiduo. Aishuru, lakini naye si kwamba ameinamisha kichwa kwa ubaya, lakini anamshukuru Mungu kwa sababu anasema yenyewe at long last. Yenyewe ni kwa muda ambaye yenyewe ulikuwa umekwisha pita tangu zamani. Sasa umepata mchumba. Hiyo ni vizuri zaidi. Alishukuru Mungu.
To carry her own grandchildren. My God and my God. Thank you very much.
Thank you very much.
Jehovah God.
Jehovah God.
You are too much.
Wewe ni wa maajabu. Hakika asante tena shukurani. Atalimpigia waipa akasema yenyewe, Sir God, thank you very much. Dakika ya mwisho nimeona kwamba nitapata kushika mtoto wangu mjukuu.
Mama, thank
Basi hapo alimfahamisha yenyewe Victoria, wewe kwenda leta hiyo jamaa hapa, vile vile tujuane, na kama ni mambo kuhusu kuoana nimekubali na roho yangu yote.
you. Thank you, Mama. Very
Sara aliwapatia green light na kuwafahamisha endelea, endelea, Mungu akiwabariki mtajaliwa na watoto. Unaona, hivi ndivyo vile maisha uwaga iko, hivi ndivyo vile maisha uwaga iko. Itafika wakati msichana atawacha baba yake na mama yake, itafika wakati kijana atawacha baba na mama yake, watakutana pamoja, wataoana na watakuwa baba na mama, au watakuwa kitu kimoja maridadi. Na kwa kweli siku ziliyoma, muda ukaelekea, na hatimaye harusi wakawa wameifanya. Sasa ni wakati anapanga zile picha kwenye ile album baada ya harusi kutendeka, na Kristi ndio wakati na anakuja akiwa anafurahia kwa sababu yeye hajui ni nini kinaendelea, hakuwa na habari, tayari amefanya harusi na amefanya harusi na yule Tony. Wololo wololo. Haya, Kristi akisikia namna hiyo yenyewe anashikwa na wazimu wake pia. Sikiliza,
They are very, very interesting. Wow. She missed a lot.
you missed a lot. Tony alikuwa nyumbani, ndio wakati anataka kuondoka ili kwamba aelekee kazini kule kwenye chemistry. Furahi.
Promise me you're going to take good care of yourself there.
Naona sasa furaha ya wawili waliopendana. Haya basi, mfahamishe kwamba yenyewe nakupenda zaidi, na unipromise ni kwamba pale ukitoka nje
Meet my friend Evelyn.
unajichunga sana.
How are you?
Asante sana.
My husband. Wow.
Was she at the wedding?
No, she didn't come. She Yeah.
Akuja kwa wedding?
She really missed a lot.
She really missed a lot.
All the same, welcome.
Thank you.
Darling, I have to run.
Okay.
Take very good care of yourself. Hmm?
Okay.
Aha.
All right.
Waona nini?
Bye-bye.
Haya, Christina Evelina amefahamisha wenyewe kwaheri, tutaonana.
Evelyn.
Ash, sasa hapo cheki Kristi anakuja kuuliza hapa yenyewe, aterere, kwani kawenango unawezaje kubali kuolewa na huyu? Angalia sasa.
Why are you staring at me like that?
Victoria, so finally this is where you landed yourself. A man you call your husband, moving to live within your own apartment. Hey! Victoria, you are a disappointment.
Hey, Evelyn, could you just please stop embarrassing me, okay? Am I a kid? Why do you want to live my life for me?
So, this is all you have to say.
Ala, Kristi hapa si eti kwamba mimi ni mtoto. Manake namuuliza, okay, kwa hivyo dakika ya mwisho wewe uliamua kuolewa na huyu masikini eh?
It's true.
Bash, kwa hivyo inaonekana wewe umeamua kutenda vile ambavyo unataka.
Thank you very much.
Sawa sawa. Basi Kristi alitangaza kusemekana kwamba mimi usiwahi niita wakati wa shida, wakati wa furaha, wakati wa taabu nyingi, usiniite. Kwaheri ya kuonana.
Hey, Evelyn.
Aish.
Sorry, I'm not stopping you from leaving. But I promise you that it will forever be good in Jesus' name.
Asante sana Kristi, sikukatasi uishie, lakini enda. Mimi naomba maombi kwamba ndoa yetu itakuwa ni ya kudumu katika jina la Yesu. Aliomba akasema yenyewe itakuwa ni ya kudumu. Basi asante sana, yenyewe Kristi akaishia. Victoria nilikufahamisha kwamba alikuwa na biashara ambazo yenyewe vile vile vilikuwa ni vya kutengeneza manywele nywele ya kina dada, ambayo kwa lugha sanifu tunatambua saluni. Alipokuwa amemaliza pale pambo mambo kuhusu kazi, Kuna wakati anafanya pale hesabu kujua yenyewe pale kuna pesa ngapi. Kumbe Tony Umeza alitokea upande wa Rivash, na kwa kweli bwana kuchekicheki akaona wow. Victoria mazee anafanya mahesabu zikiwa ni za pesa nyingi sana hii. Sasa anajiuliza kwa akili, na nitatoa wapi basi pesa angalau niongeze stock kwa chemist? Juu ndio hakuna mtu ambaye hawezi kutaka kuwa tajiri. Hakuna mtu hawezi kutaka kutamani kuwa tajiri.
See, you're doing some cost.
Basi sasa alikuja kakaa chini na akimfahamisha yenyewe pale Victoria, nilikuwa hata na plani niondoke nielekee kutafuta pesa za vile ambako nitaweza kupata ninunue madawa na niongeze stoki kwenye chemist.
Well,
Sikiliza basi Victor alimfahamisha nini?
You know, my business has really improved this past couple of months. And I was thinking that I am due for an expansion. You know, expand the shop, make it bigger, then bring in more drugs. In fact, there's this new set of drugs in the market, very expensive, but so much in demand. If only there was money, you know, to... And they're pretty expensive, but they will bring in more business, you know, more customers will come and...
Yeah, more customers will come.
That's it.
Kuna hizi madawa ambazo zimekwisha wasili sasa, madawa mpya kabisa kutoka GSK. Na inaonekana eti kwamba madawa hii tukiipata na tukiinunua niweke kwenye chemist yangu, akia nani tutakuwa na wateja wengi zaidi. Basi sasa mimi nilikuwa natoka niende kuomba pesa kule kwa marafiki. Asikie kama Victor atamwambia vipi.
Actually, just this morning I wanted to use and open up another branch of my beauty.
Asante sana Vicky, sikiliza.
But the idea of expanding your shop is equally okay by me. So, I'll give you the money.
Asante sana. Vicky alisema basi yenyewe kuna pesa ambazo alikuwa nazo na yenyewe pesa zenyewe alikuwa amekwisha zimulika ili kwamba ziweze kufanya kazi fulani fulani, lakini kwa sababu yenyewe wewe tu ni Umezi, ni mume wangu na umeamua eti kwamba utapata kuweza kuongeza stoki kwenye ndani ya ile chemist na inatuhusu sisi wote, basi hakuna haja nifanye mambo fulani fulani, afadhali basi nichukue zile senti nikupatie wewe, utakwenda kununua madawa uongeze kwenye stoki. Tony hakuwa na habari ni ngapi anapewa, lakini iliandikwa kwenye check, kitabu cha cheki. Haki ya nani anapatiwa 150,000 pesa taslimu za Nigeria.
Wow!
Yeah!
Darling, 150,000 naira?
Si ndio? Ati simama. Simama. Furaha kubwa hii.
I know it.
Unaona? Maji ndio yani furaha iliyoko hapa. Na pia usisahau yote hii inatokana kwa sababu ya kumpenda mtu.
You're my...
Victoria amempenda Tony Umeza. Amempatia pesa ambazo yeye alikuwa amekwisha zihifadhi kufanya kazi nyingine tofauti. Vile vile shilingi 150,000 zikiwa naira za kule Nigeria.
Yes, I could.
Akimfahamisha kwamba Tony yenyewe ni mambo kuhusu kazi yetu, tutaendelea, Mungu ataibariki kazi yetu, itaendelea, hatutawahi kosa kitu cha kula, hatuwezi kukosa mavazi ya kuvaa, na pia vile vile tuwe tukimweka Mungu mbele zaidi. Naona? Basi baada ya kuwa ati kwamba muda umeelekea, kapita baada ya miaka kama miwili namna hiyo, amini usiamini, chemist ndio hiyo imeongezwa mpaka wino ya kalamu ziko hapo, everything, na mpaka akawa amekwisha mwandika mwanadada fulani hapa.
Sir, we still have some cartons left.
Sente sana, baada ya yeye kupatiwa pesa na yule Victoria, ishara kuonyesha wazi kwamba kwa kweli hakuna mwingine ambaye anampenda ila huyu Tony Umeza. Unaona, furaha sana, familia ya furaha ndio hiyo.
What about winter? How many cartons do we still have?
I counted it yesterday. We had 3 cartons. But this morning, Ikenna supplied some. So I did check how many cartons he did supply.
Okay, let me just make a note of that so that we might buy some more.
Umeza. Kijana kwa jina Tony Umeza ashalala.
In order here.
Maridadi kabisa. Hata hivyo basi waliendelea zaidi na ikawa wenyewe kwenye ile kazi ambaye Tony alikuwa anaifanya ilikuwa inabidi yani pale wapate angalau kununua kitu kama kagari namna hiyo ambayo inaweza kuwa yenyewe ikisafirisha madawa au pale timai kununua madawa kutoka kwenye town kule Nairobi, safirisha one by one hadi sehemu za upande wa kule kijijini Ruti walikokuwa wanaishi. Gari ndio hiyo, aina ni Peugeot. Asante sana. Lakini alinunua gari ikiwa second hand. Haki ya nani ni mkebe, lakini bora inatembea, bora inatembea, bora inafika barabarani, inafika kule tao, inarudi. Bash, yeye aliamua atanunua, ndio hiyo, manake mambo ni pole pole, mambo ni mosh mosh. Pana mbaya hii, pana mbaya ni gari mkebe kiasi, ukifungua unafungua na shukuru driver. Na ndio wakawa wamekusha barikiwa. Hali kadhalika pale mke wake akawa ni mja mzito. Safi sana. Naona sasa maisha huanza namna hiyo. Kusikiliza ati ni aje kajunia. Kajunia kako.
Oh,
Hey, Tony anasema angependa sana awe kijana. Pole pole kanyaga hiyo stairs mazee, unajua ukianguka chini itakuwa hasara kabisa. Juu mazee anaweza pale angamiza mjunia, na ni ngumu sana kuleta mjunia tena ulimwenguni. Mambo kama hiyo. Basi waringia kwenye maskani, chakula ikawa pale tayari. Sasa wapate mankulati kule kwenye upande wa dina ruma. Sente sana. Wakawa furaha furaha, ndio hiyo. Ile ujamzito wake Victoria ilikuwa tayari tayari, kumaanisha kwamba dakika yoyote kuanzia sasa huenda akahitaji daktari.
Which one do you like? Okay. Sorry, darling. Come on, come on.
Naona? Tony Umeza. Basi kidogo kidogo baada ya kuendelea mlo namna hiyo, ai Victoria alianza kuhisi. Aha, kunazo zile tunaitaga maleba pain. Unaona sasa ishara za kuonekana eti kwamba yenyewe siku zake zimefika. Ndio ni kumaanisha anahitaji kujifungua. Oi, leba ndio labor pain.
It's okay.
Ate ndio hiyo, it's okay, ni kawaida hii, kawaida hii.
It's okay, it's okay, it's okay. Come on.
Oi, iwe haraka basi, haraka haraka sana. Ndio nakwambia kama wewe ni kijana sahi ambaye unajimudu jimudu kuwa na familia, unapitia mambo kama hii. Na make sure mazee, ukiona mambo imeanza kuwa hivi, bash unaweka pesa. Unaona unaweka pesa. Si ifike dakika ya mwisho ate ololo yaye jogola e kabeseni mimi so tatu. Mambo kama hiyo hapana poa. Bash, hii ni kujifundishana mbili tatu kwenye filamu.
Go on. Sorry, it's okay.
Dake! Unaona sasa manduru. Wahenga na wao sijui walitokea wapi, wakasema kuzaa sio kazi, kazi ni kumlea kajunia. Haya ndio hiyo, manake ni siku moja tu.
Kawaida mami. Hiyo iko. Hiyo iko. Manake yenyewe pale pia naye Biblia inasema gadhe mtazaa kwa uchungu. Hizi ni baadhi ya zile taabu, baadhi ya zile punishment tulipewa na Mungu. Haya, na kwa kweli wakawa wamebarikiwa. Furaha zaidi hospitali walikokwenda walijifungua mtoto. Victoria alijifungua mtoto. Mtoto mwenyewe akawa ni mtoto wa kike, yaani ni msichana. Asante sana. Wala la waona nini? Katoto kazuri, mtoto mchanga, malaika wa Mungu. Mtoto ndio huyo, wakamuita kwa jina Bahati. Mtoto anaitwa Bahati. Asante sana. Bash! Kure kure home. Au tukirudi kando baada ya kuiti kwamba ni pale ndio kulikuwa na gari lile lake yule Tony Umeza. Kule kule barabarani, kule kule barabarani before wafike kule homa walipata puncture. Na kukawa kuna gari fulani inapita hapa ya kifahari, wala la ndio hiyo ikasimama. Ya, gari ikasimama. Gari lenyewe liko na jamaa kwa jina Don, ndio huyu anajiita Don, ukipenda sana jina lake kamili Kanayo Okanayo. Bash! Kanayo basi alirudisha gari reverse kwa sababu amemuona huyu Tony Umeza. Na kumuona kwake Tony ni kumaanisha kwamba alikuwa amemuona tangu zamani walikokuwa amesoma shule moja ya kiuniversity inaitwa Lagos Technological University. Ndio huyu alitokea. Hii? Oi, oi, kuna mtu ananiongeleza. Wacha nisikie anasema nini. Hamjui? Hiyo wamesauana lakini wanaelewana. Do I know you?
88-89 session, right?
Then you must be Zedekiah Ayalogu.
Wewe ndio Zedekiah Ayalogu?
Oh, yes, I am.
Ndio mimi ndio.
So your face.
Na wewe ni kama ninakujua ama sikujui? Haya.
Wait up. Wait up.
Wait a minute.
Ayalogu.
Ayalogu.
Ayalogu. Yeah.
Wewe ndio Don. Haya. Ashalala.
You don't.
Wamekumbukana.
Look, you've changed so much.
Umechange bwana kadhe.
That is so transformed. One can hardly recognize you.
Umekaa ni kama huwezi eleweka.
This country to transform yourself.
Na Victoria ambaye ni mke wake Tony, bana yeye alipomuona huyu Kanayo, ai, roho yake ni kama haikufurahi namna hiyo.
I am still surprised.
Unajua kuna mtu ambao unaweza kumwangalia bana roho yako ikamkataa.
No, you see?
My wife, Victoria.
Huyu ni bibi yangu Victoria. Vicky, introduction.
Hey, man.
Anaitwa Don. Tulisoma naye shule Lagos University.
Good house in the university. Nice guy, you know.
Nice guy,
Victoria, is nice meeting you.
eh? Victoria, nice meeting you. Asante sana kukutana nawe.
It's a pleasure meeting you, man.
Akamsalimu basi, manake yenyewe ndio rafiki yake huyu Tony. Na Kanayo kumfahamisha yenyewe Tony, najua una kadi yangu ya mawasiliano, kuja kwa gari pale nikupe. Aish. Haya, wakaishia kwenye ndai. Na kumbe Victoria kuna vile roho ya mtu inaweza kataa mtu. You see, si ati kwamba ni maajabu.
What do I do with this? It's a colleague's birthday party.
Haya.
I want you to come around.
Asante. Kanayo naye anamfahamisha Tony kuna colleague birthday party.
Then
Yaani kuna birthday party ya members wa klabu chao kinaitwa The Millionaires Club.
have some guys with
Na amempatia hapa kadi huyu Tony, mfahamishi kwamba yenyewe kama utakuwa na nafasi wewe kuja.
I'll try.
Kuja huko. Uone makubwa dadi. Wow. Akaingia kwenye gari la kifahari. Moja kwa moja, moja kwa moja akaondoka. Na usisahau amempa kadi ya kumwalika kwenye hiyo colleagues birthday party. Ai, na Christine Victoria, yani samani Vicky akufurahi, aliletewa mpaka kadi lenyewe.
Money Billionaires Club.
Vic, what is wrong with you?
You kicked against it. Look, I am not going there to spread the furniture, but to get connections. What's that in fact?
Hiyo basi ndio ilikuwa wakati ambako anaondoka anataka kuelekea kwenye upande wa ile birthday party ya ile colleagues, ukipenda Billionaires Club.
Promise.
Lakini bana
It's just that my mind doesn't accept such favor.
Victoria alikataa na akasisitiza. Basi Vicky alimwambia nini?
But if you insist, please, I'm begging you. Be very careful.
Asante sana. Tafadhali mume wangu, mimi singelipenda sana uelekee kwenye birthday party hiyo ya wale wana Billionaires Club, lakini kwa hakika kama una insist, kama yenyewe unataka kabisa kuelekea kwenye hiyo party, tafadhali mume wangu, be very careful, chunga sana, manake hiyo Billionaires Club ye roho yake ai hivyo tu, si eti kwamba anawajua, lakini roho yake ikawa haikupenda.
I'm very dead. Okay.
I love you too.
Bas akamfahamisha, mimi ninakupenda, ndio mimi nakupenda wewe na mtoto wangu.
Take care.
Nikielekea kwenye hiyo birthday party nitachunga zaidi, siendi pale kwa sababu ya mambo mawili matatu, na kwenda kwa sababu nataka kuongea naye zaidi huyo rafiki wangu Kanayo, manake Kanayo alionekana kuwa tajiri zaidi. Ashalala, basi akaelekea ruti hiyo. Naona sasa kwenye party wadozi wadozi, watu wenye pesa. Nilikwambia kama wewe uko na pesa na ni kama mamia mamia hivi, wewe unaitwa mamilionea. Unaona kuna mia mianea. Alright. Kama wewe uko na maelfu unaitwa elfu nia nia. You see? Kama una mamilion unaitwa milionea. Na hawa sasa wanaitwa billionaires. Jumba kubwa kuliko milionea. Taratibu sana ndani ya wale wote walikuwemo ruti hiyo, akawa yupo Clemo Hameze ambaye kwa mara nyingine tunamtambua Mr. Weaver, bila pia kumsahau mdozi wao anatambulika kwa jina Pete Edochie, wakati mwingi tunamtambua Ochie. Kanayo Okanayo pia yuko inadi, akina Sande Joffrey wote wako area, watu wadozi wadozi wenye pesa. Pia kulikuwa na kina dada ambao wanakuja kuwasaidia katika hali ya kuwatumbuisha. Ruti ndio hiyo. Oh.
Hello, my dear. How are you? Yes, last week I went to the campus. I caught her, man. You did? Yes, my dear.
Naona sasa mziki wanawekewa bana pale ni mziki ambaye haina haraka, sio ragatoni, hamna ragatoni pale bash, wala sio rege, hamna marasta pale, wamewekewa mziki tunaitaga zilizopendwa. Yeah! Haki ya nani kina Karubandika wamewekewa muziki hapa. Edochie ndio huyu sasa ambaye ndio kiongozi wa kundi hilo la wale wana Billionaires Club. Waona nini? Ai. Kula mziki pori pori. Walala. Wengine wakawa ndio wakati wanaingia bado. Ati hiyo party sasa inaitwa Colleagues Birthday Party. Yaani kumaanisha hiyo klaba ilikuwa imefikisha sasa umri fulani wa miaka fulani fulani, kwa hivyo wanasherehekea kama birthday. Amuka mama, amuka tukule ngoma. Waona nini sasa?
Gentlemen,
Na hiyo yote ni taabu nusu nusu hii.
please. Gentlemen, please. Shall we rise and dance to this beautiful tune? Yeah. How are you?
Mmoja alipata kuamuka pale sasa, angalau ni kujishikilia nafasi ya kukula mziki. Mziki umetanda moto sasa, zilizopendwa, zilizovuma, Maroon Commandos na baadhi ya wengineo kama hao. Unaona sasa, wanawake wale wa kazi ya usherati walikuwa pale pia. Pesa sio shida kwa hawa watu, pesa haina problem kabisa kwa hawa. Mwingine anarukaruka ati ni kudansi, anadansi. Naona sasa wachunguzi zaidi jukwani, hawa ndio wanakuandalia picha sasa dadi, hawa ndio wanakuandalia kama magaidi kwenye sehemu la filamu leo. Aha, barabara kabisa. Kumbe hapo hapo basi ndio wakati naye akawa baadhi ya wale wengine wanazina kuingia, na usisahau eti kwamba Tony Umez baada ya kuwa na yeye pia alikuwa amekusha alikwa kuja ruti hii, yeye hata afadhali angekuja na matatu. Sasa aliamua atajikujia ruti hii akiwa na ile gari ambayo alikuwa amekusha inunua ikiwa second hand. Wa mzee, gari mzee sana. Aishuru. Basi ndio hiyo. Wewe simamisha, simamisha hii. Simamisha. Haya, wewe ni nani na umetoka wapi na unaenda wapi?
I'm a guest to this occasion.
Is that so? Can I see your invitation card?
Oh, yes.
Wapi invitation card yako? Akatoa invitation. Hai?
Are you sure you're the Zedekiah?
Wewe ndio Zedekiah? Kwani kadheni ningekuja hapa kama sijaalikwa mudhee, nini mbaya?
Please, can you park this crap over there? Let cars come in, please.
Ata!
You park it there.
Kuachia lazima tu. Wewe weka hii mkebe kando, wacha magari ziingie. Weka mkebe kando, wachia magari ziingie. Na kwa kweli magari zikawa ndio hiyo zinaingia na mkebe ikawekwa kando.
Young man, why do you choose to embarrass me this way?
Sorry, sir, please, can I see your ID card?
Bash. Please can I see your ID card? Kufungua mlango, cheki screwdriver. Masigari mzee sala. Nafunguliwa na screwdriver. Asi. Gadhe sasa nyinyi mnataka kunileta down aje hivi? Nimewaonyesha kadi, mnaniambia nitoe kitambulisho kare atia. Na nimealikwa hapa na rafiki yangu anaitwa Kanayo. What do you mean? Watu walishindwa hii gari.
So you are actually Zedekiah.
Kwa hivyo ndio wewe ndio Zedekiah?
To the party.
Karibu kwa party, lakini hata hivyo hii gari yako weka nje.
Park your car outside.
Why?
As you can.
Wewe angalia hata wewe bwana, hizi ni magari, hizi ndio ziko hapa magari. Sasa ukikompare na hii yako, una compare na Mauru baro. Yeah. Ikawa vile vile na hapo ndio Kanayo ashaelewa ati Tony Umez ameingia, na waga wanapendaga sana mtu akikuja kuungana na wao. Wanapenda sana hawa wana Billionaires Club. Sasa usikie ati kwamba rafiki yake Kanayo amekuja, basi wacha mkaribishe. Aelekee pale nje ili kwamba mkaribishe kuingia kwenye party lenyewe hili. Na bado yenyewe yeye haelewi ni kwa nini amezuiliwa kule nje, huku akiulizwa maswali mengi sana kufahamisha kwamba gadhe, mbona umekuja na mkebe? Maanake yenyewe ndio ile gari, si eti kwamba ni mkebe vile vile, lakini ni gari nzee. Uhamizi Mr. Weaver. Waona sasa wenye pesa hawa. Lakini kuna lugha nyingine nasema gadhe, itakufaidi nini kupata yote ya ulimwengu, kupata yote ya ulimwengu na ukaikosa uzima wa milele?
I'm a guest to this occasion.
I'm sorry, sir. Please do park your car outside.
I insist that.
Kidogo kidogo basi kwa mbali pale yenyewe Kanayo aliingia.
Don, I tell you, I have never been this embarrassed in my whole life.
Nini mbaya?
Imagine, particularly this man.
Hii jamaa.
Man, he has kept me here for the past 40 minutes, interrogating me, questioning my identity. Finally, he says I should park my car outside.
Hey, why?
Hey, kwa nini unasema aweke gari nje?
As you can see, his car is not up.
Hata wewe mnene ukiangalia yenyewe hii gari.
You know, we work on instructions here.
Tunafuata sheria. Oh, yenyewe ni sawa. Kanayo, kusema kweli hii gari yako hata itakikani hapa.
Work on
Wacha iwekwe nje. Kusema tu kweli hata ukiangalia.
Refone is in there. Come on, man.
Twende ndani.
You park the car outside.
Basi hata wewe unaweza kuipaki nje.
It's all right, all right. Just come have fun. That's it.
Ikiwa hata Kanayo amesema yenyewe hata wewe unaweza ona mwamzee, hizi magari ziko hapa. Magari za kifahari bwana.
It's here.
Hautakompea aje ma limousine.
Very special friend from the United States.
And those cars are wonderful.
Hey, na kae kweli hizi magari ni wonderful. Hata yeye Tony akasitu wenyewe hizi magari ni za hali ya juu. Alright? Na kwa hivyo pia naye akaingia kwenye ile party. Unaona wanadada kukula ni moshi moshi. Hakuna haraka, cheki cheki. Kukula ni moshi moshi. Ikikuwa kina Kinodhi wako hapo akia nani? Wangerarua hiyo. Wangerarua hiyo kuku. Sasa pale ni moshi moshi. Karibishwa vizuri zaidi. Yeye hajui hawa watu ni wa aina gani. Lakini kwa kweli kitu cha kwanza ameona ni matajiri. Pesa wanazo. Alright. Chakula basi ikabidi sasa ni kuja kuwekewa pale. Na angalia sasa kuna pesa waga ni pale sherehe za wale wana Nigeria. Ati kwamba ukipendwa kuna vile unaletewa pesa unatupiwa pale juu juu. Zinaanguka chini bwana pale kwa wingi sana. Yeah! Cheki cheki kugongwa na pesa. Na hizo unaangushiwa ni zako. Sasa Tony Umezi naye yeye hajawahi ona pesa mingi. Yeye anadhani ni pati kawaida tu. Sasa alipoanza kuona pesa zinamwagwa chini, ya, basi hizo ni pesa. Pesa zimemwagwa chini. Hiyo ni kulingana na sheria. Hiyo ni kulingana na sherehe. Hiyo ni vile vile tamaduni za kule Nigeria. Ati unapofanya sherehe unakuja ukiangusaka pesa. Sherehe kama hizo karibu hivi juzi juzi tutazianza hapa kwetu nchini. Kwa hivyo ukikwenda sherehe wewe toa manoti angusa angusa chini. Hiyo itakuwa ni poa sana. Tafadhali usirushe chini kama siko. Naweza niita nikuje nishuhudie. Hai, Tony anajaribu kukula anashindwa kwa sababu ya pesa. Chiki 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 chiki. Na huyo ni Tony. Tony anaona rafiki yake Kanayo anamwaga pesa chini. Hata akashindwa kukula. Chiki chiki wewe. Aja. Mawochi wamezoea. Hata wanakulaga muzara mingi sana. Askle Mohamed naye. Akilani Tony ameshindwa kukula. Cheki. Washalala. Ya! Tony anauliza hizi pesa kuliko amwage chini si wangempea. Na bado.
Big man.
Kadha uko sawa umeshiba? Basi hizi pesa mnamwaga mnatoa wapi?
These are the guys who control this town.
Hawa ni watu wana control hii town bwana, hujui?
I am just not comfortable.
Kadha tafadhali wacha tu niende kwetu kwa sababu mimi naona ni kama mimi si wa mtu wa darasa hii.
I know what your problem is.
Basi Kanayo akamfahamisha, nimejua shida yako ni nini. Modhena, kama unataka kukua kama hao watu ni rahisi sana. Unaona, ni rahisi sana. Tuende nje nikupe habari. Ati ukitaka kukua kama Wenye wanamwaga pesa namna hiyo ni rahisi sana. Unaona? Kaya kupigwa mavutio na pesa. Kaya. Mambo hii.
You know you.
Utajiri.
Yeah. Life is not what you think it is. It doesn't fall from the sky. Guys, hold on. You must be a man, Zed. Opportunities do not perch. They come once in a lifetime. Your destiny lies in your hands. You got to take a chance. And that's it.
Bash. Tony,
Chance, chance. You talk about chance.
the chance comes only once in life.
What do I do now?
Ni rahisi sana jamaa, ukiwa na nafasi, nafasi inakuja mara moja peke yake kwa maisha.
Your worries are all over. Never again will you experience that kind of embarrassment you had at the gate today.
Look, Don, please, I will be most grateful, forever grateful, if you can wipe away that sort of embarrassment out here and in there.
All right. That's my card.
Bash. Mzee, hii ni kadi yangu. Kuja kwa ofisi yetu iko hapo hapo kwenye mapu, kwenye hiyo kadi nimekupatia.
How much?
Njoo mwendo wa asubuhi saa 2. Na Mzee, ukifika pale utaelezwa kila kitu.
Anyway.
Na utakuwa wewe ni mmoja wetu na hautakuwa na embarrassment kama ile ambayo umeonyeshwa leo kukuja na mikebe mikebe kama hii hapa kwa party. Hiyo na wewe pia utakuwa na pesa mpaka kiasi kwamba utakuwa unamwaga chini kama vile umeona sisi tunafanya huko ndani.
Man.
So ni rahisi sana kukuwa tajiri, very simple.
And that's it.
Vile Kanayo wanamwa, very simple. You just come to the office saa 2 kamili kesho, tomorrow morning, kuja tutakupatia habari na maandishi, ohoro na maandiko tutakupatia.
Good old Zed.
Unaona sasa, dadi, chungaga sana, chungaga inapofika wakati kama hii, chungaga sana. Hapo ndio napendea wahenga waga wa kukosea before waage dunia, walisema when the deal is too good think twice. Fikiria mara ya pili my friend. Haya, kuna nini? Sasa alikuja nyumbani yenyewe kwa furaha kubwa sana na yule Tony Umeza akiwa naimba nyimbo za nguvu zaidi na kusema pesa, pesa, pesa.
La la.
Mwisho wa taabu ni leo, kesho tunakuwa matajiri.
Only money in a rich man's world. La la la. La la. La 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 la. Hey! Money, money, money. Only money. Oh, in a rich man's world. La la la.
Yeah. What is all this excitement about?
My dear, a new day has come. I am taking a golden step from tomorrow.
What exactly are you talking about?
Guess what? I am meeting Don in his office tomorrow. He's promised to get me connected.
Naona sasa? Yeye anafurahia tu, lakini ikawa yenyewe Victoria aliangalia akamwambia yenyewe Tony, unataka nikuwe excited kwa sababu gani?
You don't want me to be excited. It never accepted that man.
Mimi sikuwahi kupenda yule jamaa ambaye ni Kanayo. Sikuwahi kumpenda na sikuwahi kumweka kwenye roho yangu. Wewe sasa angalia, umeenda unarudi unaimba wimbo ati umasikini imeisha, utajiri tunaanza kesho. Ni nini kinaendelea? Unaona, when the deal is too good, my friend, think twice. Unawezaje kuwa all of a sudden uwe tajiri? Enyewe Victoria hakufurahi.
See, it's a
Tony naye kwa sababu ni mwanaume, kwa sababu ni mume wa nyumba hii, unajua lazima akiongea ni kama yeye ndio inafuatwa sana.
site here. Give me
Sio lazima eti kwamba anamjua sana huyo Kanayo, walisoma na yeye.
to an open-ended supply.
Ndio.
So even if
Huyo jamaa hata vile ameniambia tuonane naye ofisini mwake kesho, niko na nia zaidi ya kujua eti kwamba anakwenda kunipatia pesa ya kuendelesha biashara. Wololo yaye.
Look, Zed, I am very comfortable the way God has put us.
Asante sana.
You see, little things like this can put into temptation. And
Ndio.
Mambo kama hii ambayo unaelekea ati kwamba kukutana na huyo rafiki yako inaweza kutuingisha ndani ya majaribu. Na mimi sijalalamika kuhusu ati kwamba maisha yetu ni mabaya ama ati kwamba si ni maskini.
My daughter.
Kile tunacho tutosheke nacho tafadhali Tony. Victoria anamfahamisha namna hiyo. Lakini Tony akasema mimi lazima niende hapo kesho. Nikamuone huyo Kanayo. Kai. Na akinani ameambiwa vizuri sana eti kwamba kile ambacho tunacho hapa nyumbani wacha kiwe kimetutosha. Lakini Tony akasema hakuna kitu kama hiyo, atakwenda kumuona Kanayo. Karia sasa mambo imeanza kuharibika dadi. Ndio tumeanza filamu poa zaidi, tumeanza vizuri zaidi, tumeelewa ni yapi yanaendelea, lakini dakika ya mwisho angalia vile mambo waga inageuka. Kama kinyonga pa inakuwa green, kama kinyonga tena pa inakuwa red. Bash. Yenyewe ikafika siku na remember ofisi kamili ya kina Pete Edochie akiwa ndio kama mdozi. Walai leo ndio hiyo. Kanayo sasa akamleta yani Tony Umenzi mpaka kule ofisini. Vizuri sana. Huku akifahamishwa karibu sana ni pale jishikie nyumbani. Hapa ndio kwetu, tutataka uonane kwanza na wadozi wangu. Watakupatia masharti, watakupatia sheria, watakueleza ni vipi utakavyofanya. Bash, alafu utakuwa ni mmoja wetu na vile vile utakuwa tajiri kama sisi. Tony na ndiye anapenda utajiri. Haya, aliingia. Mdozi ndio huyo mwenyewe, mdozi ndio huyo.
Tried to call you earlier in the day, but
Pete Edochie.
network was bad. Yes, the network was yesterday.
Angalia sasa bana, kutokea hapa jukwani yenyewe mambo waga utajionea ruti hii. Yale utajionea ruti hii. Wewe unachunga zaidi maishani dadi.
Zedekiah Ayalogo. We were graduates of the same college. Humble guy, very, very trustworthy, and has indicated interest in being a member of the Brotherhood. I can vouch for his character, that's why I brought him.
I see. Well, my son, you're welcome.
Thank you, sir.
My name is Billion, Damian Billion, and members of the Brotherhood call me DB for short. What's your story?
Actually, Don has said it all. If there's any help you can offer me, I'll really appreciate it, so that I can be like my friend. I have a beautiful wife and a little baby, so I really need to work very, very hard to enable me provide them with the very best of life.
I see. Well, you've come to the right place. We in the Brotherhood are capable of changing your destiny and improving on your circumstances.
Aha. Haleluya.
To the lock there and
Basi ameambiwa angalia pale kuna kinyago, hiyo kinyago inatoa maji, tafadhali nawa mkono yako pale. Kwa kunawa mkono yako pale kwenye hilo kinyago, laonyesha wazi kwamba utakuwa umekwisha sahau yaliyopita, tumeanza mpya. Alifurahi, akakuja pale kwenye kinyago. Kumbe kunawa hiyo mkono ni kumaanisha my friend ushaingia kwa ili kikosi cha hawa magundi. Na yeye hana habari ati ni magundi. My friend.
yeah,
Haya, akaambiwa welcome back. Now, what you are going to do is, pia hapa tuna masharti.
Yes.
it's your
Ulisema una mtoto pamoja na bibi?
easy to handle. If you're coming in tomorrow, come in with your baby.
Basi kama unakuja kesho hapa, kuja na mtoto wako. Haya. Na hata akashindwa.
What for?
What for? Mtoto ya nini?
My little baby do for me in a situation like this?
Done.
Don. Kwani hukumwambia huyu jamaa ni nini anahitajika kufanya? Na unajua sasa tayari amenawa mkono, inamaanisha ni lazima afuate masharti saa hii. Juu tayari kunawa mikono hiyo inamaanisha wewe umeshaingia.
Relax. Nothing good comes easy.
Basi Don akamwambia kwamba nothing comes easy. Hakuna kitu kinakuja rahisi rahisi.
Sorry.
Kama unahitaji kuja na mtoto wako kesho.
I lost my...
Well, that depends. I know that your wife is going to insist you don't bring the baby along, but you must defy her And come with the baby.
Lazima upate kukuja na huyo mtoto.
Oh, not my baby, sir. Please don't.
Please.
I explained to him.
Mwambie bwana, mimi niko na mtoto mmoja tu na ndiye mimi nategemea bwana. Tafadhalini.
Why are you embarrassing me? Do this once and for all.
What do I do? How do I convince my wife? How do I convince Vicky? Don, I didn't negotiate for this. You should have told me. At least you should have let me know.
When you're ready to be a man and come for me.
Basi Ochi alimwambia when you are ready to be a man then come to me. Na lakini kwa sababu umeshanawa mkono yako, Ochi alimwambia nini? Haki ya nani?
And at the point of death.
Mtoto yako kuanzia saa hii ni mgonjwa to the point of death. Imagine. Mtoto yako saa hii ashakuwa mgonjwa kiasi kwamba anaweza kuaga dunia anytime.
Bring your rest.
Na unahitaji umlete hapa akiwa hai before aage dunia. Juu akiaga dunia bado hiyo kitu itakwenda ovyo ovyo, itakwenda parallel. Mazee, leta mtoto, iwe ni mbinu za kumtoa mtoto kama kafara. Ui, sacrifice. Na kwa kweli aliporudi kule nyumbani alikuta bibie ambaye ni Victoria. Mazee analia kwa machungu sana ati kwamba mtoto yake ni mgonjwa.
What's going on?
Oh yeah.
It's sick. Please, please take her to the hospital. I can't watch her die.
God forbid. Look, Victoria, calm down. Take it easy. Everything will be all right, okay? She'll be all right. Give her to me. Give her to me.
Oh, baby.
Bana, mtoto ndio huyo. Mtoto imesemekana kwamba ni mgonjwa kutokana na sababu ya yeye mwenyewe kuwa alikwisha nawa mikono kwenye upande wa kile kinyago cha wale magaidi. Hii ikawa inamaanisha kwamba tayari ashajingisha kwenye upande wa department na hatimaye klabu la wale wana milionea. Na wao vile vile walimfahamisha kwamba kadhee, leta mtoto, kama hutamleta mtoto, mtoto atakuwa mgonjwa na aage dunia. Tony alipiga flashback akakumbuka vile ameambiwa tu saa hii ati mtoi wako ni mgonjwa saa hii mpaka kesi kwamba anaweza aga. Kwa hivyo leta huyo mtoto before aage dunia. Alikumbuka. Naona sasa.
That baby you are so anxious to protect right now is ill and at the point of death.
Naona huyo mtoto saa hii ni vigumu hata kumprotect. Tayari ushanawa mkono, inamaanisha unafuata masheria. Leta huyo mtoto ruti hii before aage dunia. Umtoe kama kafara, umtoe kama sacrifice. Amini usiamini. Ai.
Victoria, I still insist you stay back. I can handle this alone. You may not be able to stand the therapy.
You're talking to the mother of a child, sir.
Basi sasa ilifika wakati ambako Tony ilibidi amdanganye Victoria na amfahamishe kwamba yenyewe sasa imefika wakati wa kumpeleka huyu mtoto hospitali, na hospitali mimi nitampeleka peke yangu. Ai, Victoria alikataa akasema kwamba kwa kweli mimi ni mama yake mtoto, hakuna vile unaweza kumpeleka mtoto hospitali bila mimi kuwepo. Haya basi, Tony alimfahamisha kama unasisitiza tuandamane pamoja. Hey, na anasema eti kwamba kuna hospitali anajua ati kuna daktari mzuri na kwa hivyo anampeleka mtoto kwenye ruti hiyo. Haki ya nani sasa? Hii ni taabu hujawahi kujionea nyumbani kwake Tony Umeza. Shida na taabu zimeanza kumfuata kutoka kule Rivers. Baada ya kuwenyewe wewe nilikufahamisha vizuri zaidi. When the deal is good, when the deal is too good, think twice. Haya basi ni kufungua geti lau pale mara moja kujiwazili, kujidunda kwenye upande wa gari, waandamane hadi kule anakodai kwamba ni hospitali. Kumbe position wanaelekea my friend, position na route ya wanakoelekea my friend, ikawa ni sehemu, ikawa ni position za kure mbali zaidi.
Afisini kwa kina Pete Edochie. Ai, mambo imeanza kuharibika. Jamani, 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 mambo huwa wakati mwingine bwana inakubadilikia namna hii kwa ajili ya kupenda utajiri ya ulimwenguni. Tony amejingisha bana kwenye moto bila kujua. Tony, haya, mke wake hajui, mke wake anashindwa hii ni hospitali gani? Sawa, fungua gari pale, hakuna mali imeandikwa jina hospital, yanadai kwamba ni hospitali ruti hii. Ai, Tony umeza mazee, Tony, Tony unakosea sana.
Darling, what kind of hospital is this?
Darling, what kind of hospital is this? Hii ni hospitali ya aina gani? Hakuna hata msalaba imechorwa pale, hakuna jina hospitali, hakuna ati pale imeandikwa. Yaani unajua hospitali lazima unajua.
What kind of hospital is this?
Hii hospitali gani hii? Yawe twende. Na mtoto ni mgonjwa. Mtoto mazee, Tony anaelewa ni kitu gani anakwenda kutendewa. Hoi. Victoria hajui. Ai. Penye upande wa ndani la ofisi lenyewe. Ofisi ni kama nyumba bana la kifahari zaidi. Nyumba ya hali ya juu. Mabodyguard wamejaajaa. Yeah? Victoria anauliza hospitali gani iko na mabodyguard? We ingia. Hospitali mazee iko na mabodyguard. Haya, hii si hospitali Viki. Viki umedanganywa. Viki ana habari mtoto wake anakwenda kutendewa nini. Hoi. Haya, walipenya kule kwenye reception. Afishini zaidi kwa wale wana Billionaires Club. Ruti na position za kina Clemo Ohamizi. Position za kina Pete Edochie, bila kumsahau Kanayo bin Kanayo. Haya, wakaketi down. Shwe nyamaza. Manyasa. Shuke manyasa. Makubwa hii. Haya, wakakuja kutokea sasa wamevalia suti, hakia nani kofia, tai, standby zaidi. Furahia sana wameona kajuni kameletwa. Yeah.
Be going up with him right.
Sasa inasemekana my friend, peleka mtoto kwa daktari.
No.
Viki, weka hapa, mimi ndio wacha nipeleke mtoi. Wacha nimpeleke tu. Huyo daktari ni mimi ndiye anajua kuongea na mimi. Please. Jesus Christ. Mimi ndiye anajua kuongea na mimi. Tafadhali wacha niende na mtoto. Akachukua mtoto. Victoria akabaki huko akidhani yenyewe ndiyo huende kawa ni daktari. Oi, mtoto anapelekwa wapi? Mtoto anapelekwa wapi? Mtoto kwa jina Bahati, leo akawa hana bahati. Ai, ni kupanda kule stairs, onyeshwa barabara vizuri zaidi. Viki yenyewe akaona aishuru, manake anampenda Tony Umeza, anaona yenyewe Tony hawezi akamdanganya. Basi sawa, kama ni OC, mtoto anakwenda kutibiwa, nimekubali, nimekubali. Viki amekosea. Sasa pahali walikuja kutokezea, kitambaa ilichukuliwa ya yellow, kitambaa ya rangi ya njano,
Is the baby here yet?
Mtoto ameletwa.
Yes, Most High.
Yes, master.
Bring it.
Lete hapa. Aish. Mtoto achukuliwe. Mazi, mtoto achukuliwe. Akachukuliwa na Kanayo moja kwa moja mpaka kwake yule master. Alafu yule master achukue mjunia mtoto kwa jina Bahati, ampatie mganga wao, mchawi wao, mchawi. Wakainama kwa heshima ya kupea heshima saitani, alafu mtoto akapewa mchawi. Yule yule mchawi akacheka, akafurahi, akajua kafara ndiyo hiyo. Mazee, sacrifice, malaika wa Mungu, mtoto mdogo asiye na hatia la mtu yeyote. Haki nani aliwekwa ndani ya debe fulani huku, kisha mavazi yake mtoto ikatolewa, mtoto akabaki uchi typical. Alafu uangalie vile sasa ile kafara inatolewa. Hakitabu hii. Na mama yake ako hapa nje tu ajui kinachoendelea. Bwana yule mchawi alichukua haki ya nani fimbo fulani kubwa zaidi, na kwa sababu mtoto amewekwa ndani ya debe, mazee kitendo alikuja kutendewa haki ya nani? Tuombe Mungu isije kututendekea wakati mmoja. Wenyewe Viki akaanza kushikwa na kitu tunaitaga wasiwasi, damu ikaanza kumkataa. Mazee mtoto Vira anakuja kutendewa. Woi, amini usiamini, mazee kagua sana, kagua sana, ili iwe funzo kwa wenye tabia kama hii. Victoria ajua uchungu wa mwana mzazi, damu nzito kuliko maji. Ai, hariketi tu, jua jui ni nini kinaendelea, ariketi tu. Viki hauna bahati. Sasa warinama kwa ishara ya kuwa huyo mtoi sasa afanyiwe kazi. Wale wengine wakatoka. Chiki basi akaguswa na kitu fulani pale, huyu Tony Umeza. Alafu mtoto akawa na mindwa. Mtoto basi Junior, mtoto kwa jina Bahati arimindwa, akawa na siagwa, anavunjwa. Hey! Mtoto Kajunia Bahati, na baba yake anaona. My friend, hiyo ni kafara, hiyo ni sacrifice. Wapate kukoroga wakunywe. Ai, ai, oi, saitani. Imagine. Please, kama wewe ni wataabu, kama wewe ni watabia kama hii, please, naomba tu yenyewe Mungu anakuhitaji, okoka, wachana na shida za ulimwengu. Victoria bwana anajaribu kulia hapa, wapi mtoto wangu? Wanatoka wakiwa wameshika mgongoni mwao pale mikono namna hiyo, ni ishara kuonyesha kwamba ni furaha kwa wao hawa ambao ni wale wana Billionaire Club. Tony dakika ya mwisho alitokea akiwa na uso ya kushindwa, ni furaha ni kukulia anashindwa. Lakini Victoria masikini wa Mungu, akinani Victoria masikini wa Mungu, mtoto wake amekwisha mindwa, mtoto wako amesagwa, mtoto wako amekwisha finywa na kugonga gongwa na fimbo, ameisha. Kutokana na kelele zake, kutokana na makelele, wakisema lazima kila mtu atajua hii maneno. Haki ya nani? Edochi alisema
Take her to the sanctuary.
Take her to the sanctuary. Apelekwe pia na yeye kwa sanctuary mara moja, kwa sababu hawa na wao hawawezi wakataka shida na taabu itokee, wala hatimaye haitakikani secret siri yao magaidi ijulikane nje. Walipeleka Victoria wapi? Tony Umeze. Basi Tony, why do you do this? Tony yeye ndiye amejiletea. Tony alitulizwa pale na kina hapa Kanayo, fahamisha kwamba yenyewe mke wako hauwezi akabaki hai, lazima anakuja kutendewa makubwa. Jukwani akibaki hai, huenda siri zao zitagundulika. Basi walimtendea nini? Mazima baunsa walimchukua ni pale yule Victoria, wakampeleka kumwingisha kwenye upande wa sanctuary position ambako yenye uwaga ni ya kisiri zaidi. Walikwenda kumtendea nini? Tony akakumbatiwa, Tony akasaramiwa kwa heshima kubwa kwamba amekuwa ni mmoja kati ya wana Billionaires Club. Hoi. Ai. Makubwa hii. Victoria! Oi. Wazee akashikwa vibaya, kisha kisu ilichukuliwa hapa kwenye shingo, kwenye shingo. Victoria asiye na hatia, asiyemkosea mtu, amepigwa kisu kule shingoni. Haki ya nani? Akauawa. Victoria akauawa. Sasa Tony Umeza amekuwa mmoja kati ya wale wana Billionaires Club baada ya kuweza kumtoa mtoto wake wa kipekee kwa jina Bahati kafara. Napo sasa alifahamishwa eti kwamba hautaona aibu yoyote kwa kutembea na magari ya kifahari. Itakuwa ni mara yako ya mwisho kutembea na gari lako lenyewe lile la kipijoti, iliyokuwa ni gari second hand, vile vile gari mkebe hiyo.
Ọ sịrị Victoria n'ebe Chukwu na nnukwu nwa bịara ụwa na-ete ọbata akụwa dị ụwa jọka.
Oi.
Ee, ije ụwa m ewo. Ee, ije ụwa m ewo. Victoria na-aga n'ike maka ije ego ewo. Nwa bịara ụwa na-aga n'ike maka ije ego ewo.
Basi vile vile Tony Umeza akiwa pamoja na wale wenzake, ndio baada ya kuti kwamba kile kitendo kilipata ni kutendeka, Tony mwenyewe aliamua lazima atakuja kumtafuta Kanayo ili kwamba apate kumfahamisha ndio atafanya nini sasa.
O siri ebe Chukwu
Mtoto wake ashaaga dunia, bibie ashaaga dunia, ripoti atakwenda kuwafahamisha namna gani wale wazazi
Really avoiding. You know what?
No problem.
wa yule Victoria na vile vile watu ambao wanamjua watafanyaje, wala watapokea ripoti namna gani.
But it's very simple.
Lakini Kanayo alikuja hapa na idea, akamfahamisha kile ambacho unahitaji kufanya, my friend, you better disappear.
2 days time. So don't mind whatever you do to save your name.
Okay. But what am I supposed to do now? Advise me.
Disappear.
There is no any other option. Wewe unahitajika kudisappear. Kutoroka ndio suluhisho. Enda hata kama ni wapi, Nyahururu wapi, toroka. Lakini sasa hiyo kudisappear pia naye haiwezi kusaidia. Tony akawa na plani nyingine rahisi ambaye aliamua lazima atajichorea. Na vile vile basi pale kabla watu wapate kuja kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea, amini siamini bana, pale walichukua ni pale maiti, walichukua maiti ya yule Victoria wakaamua ni kuiteketeza kwa moto makubwa hii. Aisha lala.
Na magari za kifahari ambazo wanapita nazo pale. Shamaliza bwana na wakamwangamiza Victoria. Sasa hiyo itachukuliwa majivu, ndio pale sasa ipate kuja kusemekana kwa watu wa ulimwengu, kati ya wale ambao wanamjua sana yule Victoria, ati kwamba yenyewe alipatwa na ajali ya moto na kwamba akachomeka pamoja na mtoto. Na jambo la kushangaza napo hapa kadhee,
You really planned it.
Yes, my son.
waga kule Nigeria kuna kitu ambacho kinaitwaga sherehe ya kutembelea mtoto. Hata hapa nchini Kenya inakuwaga, lakini kule Nigeria inaitwa Omugu. Omugu. Sasa imefika wakati ambako Sara anafunga virago, amechukua kuku. Inakuwa kama Kenya tu, tamaduni, unachukulia mtoto kuku, mihogo, ati anafurahi anaenda kuona mtoto ambaye amezaliwa kule Lagos kwa mtoto wake ambaye ni Victoria pamoja na Tony. Ndiye ajui walishauawa.
Okay.
Na wakati hiyo ndio ikakuwa naye yenyewe Tony Umez alikwenda akachukua okada, yani pikipiki, akasafirishwa kama kitaksi design ndio hiyo, akuje nyumbani kupatiana ripoti kwa huyu Sara ati mtoto wako pamoja na Kajunia walipatwa na ajali ya moto. Diawa my friend. Madhe ajui, madhe anafurahi sana ati umekuja na wakati ile mimi nakuja. Nilikuwa nakuja huko Lagos. Ololo yaye.
But my daughter and my grandchild. Why is your face like this?
Kwa nini your face is like this?
Ma,
Mom,
my world is finished.
my world is finished. Ulimwengu yangu imeisha.
What is the problem?
Nini problem? Nini mbaya?
I lost my wife and child in a fatal motor accident 3 days ago.
Makubwa hiyo.
Jesus Christ.
Jesus Christ. Aliangusa kuku, akagusa kila kitu, mama huyo akazirai. Ati kwamba ajali imetokea mbaya sana ya gari, ikalipuka na maiti wakachomeka wakaisha. Alipiga nduru. Sara!
Ijeụwa m, ewo, ee, ijeụwa
Enyewe hata kama ni wewe hakuna vile unaweza akelani, hata kama ni wewe utapiga nduru. Masikini Sara.
Ka ije ego.
Masikini Sara. Mtoto wake ambaye ni Victoria.
O siri ike.
Basi baadaye, baada ya kuwa ndivyo hivyo, mambo yaliweza kuendelea namna hiyo. Hali kadhalika yenyewe pale baada ya kusemekana ameshaaga dunia, na baba yake kamili, baba yake Vicky,
You should not have gone. Shock, Papa.
baba yake Tony samani, alimfahamisha tu kwamba mtoto yangu, mambo hii ungetuambia ndio tupate kuja mazishi, manake wewe umeifanya mambo yote bila sisi kujua. Lakini hapo unamfahamisha tu kwamba yenyewe Tony hapana jali, manake ya ulimwengu ni ya ulimwengu.
I wonder.
Kilichoumbwa kwa mchanga kinarudi mchangani tu. Huyu ni mama yake Tony wakiwa na baba yake Tony.
Come through before their death.
Ndio, na waliamini wenyewe wakasema eti kwamba kama ni ajali barabarani, ajali haina kinga.
Mama, Mama.
Terrible moment.
Naona ni marongo tupu. Akia nani ni marongo tupu, ati kwamba ni ajali ya barabara.
Victoria! Vicky!
Oi.
Together. God knows why. He gives and he takes. What do you want me to do? I've lost a whole family. My home now lacks the gentleness of a woman. But God knows what's best. We seek solace in Him.
Na wanaonyeshana ishara hapa na yule Tony. Tony wanaonyeshana ishara na Kanayo bin Kanayo. Ati kwamba yenyewe bora wameamini amekwisha aga dunia kwa ajali ya barabarani, yote ni sawa sawa.
Come
Ai. Alafu sasa unaona mambo ikawa ndiyo imeendelea, muda umeyoyoma, mamiezi kadhaa wa kadhaa zimepita, na alafu sasa isemekani eti kwamba yenyewe ile iliyokuwa chemistry ya Tony.
one. Naira.
Tony anakuja kuwagawia wale wafanyikazi. Kwa sababu alikuwa amekwisha waandika wafanyikazi wawili, kulikuwa na Emmanuel na kukawa na yule
Ngozi, this rumor about.
Irene. Irene na Emmanuel ndiawa. Na wao kabla wakuje kuongelezwa lolote, hata wao walikuwa wanaanza kushikwa na kitu kinaitwa wasiwasi. Saa hii ni miezi 3 imepita. Na Oga anatoa wapi pesa? Ameanza kuonekana ni mtu tajiri tajiri. Anatoa wapi do?
His wife died.
But in the first place, Ngozi, why should people attach his success to his wife's demise?
It's unanimous.
Haya, hiyo ijulikani sasa, utatuuliza tuseme nini? Ni very very unanimous. Kuna nini?
It's not clear to me. This is 300, eh?
Hesabu wakiwa wanaendelea kuifanya hapa, ndio wakati ambako Tony anawasili. Cheki gari sasa bana, anakuja nayo mtu mzima. Baada ya miezi 3, 3 months.
Hello.
Haya, kuna nini?
Thank you. Thank you very much. So how is business? Fine, sir. Oh, I can see that. Where is Chukwudi? He went out, sir. Okay. Well, I came briefly to tell you that this will be my last visit to the shop. Henceforth, I'll use the store to settle Chukwudi. And you, Ikenna. From now on, the Okpebi branch belongs to you.
Eh?
Thank you, sir. You're welcome. God will bless you, sir.
Bas mothe, hii ni mara yangu ya mwisho.
Ngozi.
Na wewe hiyo Ngozi Irene, saluni iliyokuwaga ya Victoria ambaye ni bibie marehemu itakuwa ni yako.
Thank you.
Ashagawa bana mpaka saruni.
Yes.
Saruni ni yako Irene, na wewe Kenothia, hii chemistry ni yako.
Welcome.
Fanya ile unataka, chukua madawa, pata tajiri, tajirika ama masikinika, shauri yako, nimekuachia.
Don't forget. Comes back.
Mimi nimesafiri kuelekea Lagos na biashara yangu sasa nyingine different. Unaona? Kupeana kazi yako ya zamani.
If I manage that shop, by the time you know, people won't believe it's that time. Same old baby shop.
Unaona sasa? Bash. Na baadaye ashaanza kuwa bana na manyumba za kifahari. Pia vile vile ashashika urafiki na mwanadada fulani ambaye bwana brother mpenzi mtazamaji, wololo yaye.
But, you're looking good.
Thank you.
Ha?
And by the way, I'll be taking you to see my parents by next weekend.
Yeah.
Naona sasa?
Officially,
Manzi ndio huyo anajiita Lili. Lili anasema eti kwamba sasa pale sasa, kwa sababu wewe umekwisha kuwa ni mpenzi wangu, nimefurahi sana. Next week nitakupeleka uende kuona wazazi wangu. Lili aende kuona wazazi wake Tony Umezi. Na unajua ni makosa makubwa sana bibi yako aage dunia, amalize kitu miezi 3 tu, wewe tayari umeshika urafiki na ingine nyang'au, na isemekana unampeleka kufanyiana kitu kinaitwa traditional introduction kwa wazazi.
Yeah.
Kuna wakati mwingine bana unatenda kitendo mpaka inavuruta kitu kinaitwaga suspect.
Oh, God.
Kuna kuwaga na ususpect fulani.
trust me.
Kuna nini?
Uh-huh.
Haya basi, ndio wakati sasa ameamua kuja nyumbani wakiwa pamoja na yule Lili katika plani na mishoni sasa za kuja kufahamisha wazazi wake mwenyewe huyo Tony ati kwamba ako na mbinu la kutaka kumwoa Lili. Haya sasa, gari amewasili nalo nyumbani, ndiyo hiyo gari amekuja nalo, akia nani, gari la kifahari zaidi. Tony Umeza, picha bado tunalitambua Billionaires Club, ikiwa ni part 1.
Wewe, mama yake Tony amemwona. Wewe, wewe. Lazima kupiga manduru hapa. Furahia sana eti kwamba mtoto wake amerudi nyumbani. Hey! Enyoga angelele. Furaha kawaida hii kwa kuwa wenyewe Tony amerudi nyumbani. Eh? Na anaonekana kuna mwanadada hapa na kuna gari. Najua wazazi wanafurahi wakati wanapoona mtoto wao anaendelea. Lakini iwe ni kuendelea ile ya kikweli, wacha kuoti kwamba ni kuendelea fulani fulani ya kimarongo namna hiyo.
I talk am. I said it. Victoria loves my son. See the doors she's opening for you. Victoria! Wherever you are, may God Almighty bless your soul.
Amen.
Hey!
I brought this from the proceeds of this heavy-duty contract that I got.
Huh?
Heavy duty. This is the result.
Hey!
Amadi, see?
Let's go inside.
Mama, Mama, somebody.
Come inside.
Hey, let's go. Wait.
Let's go inside. Let's go. Mzee amelewa na hajakunywa. Let's go inside. Eh? Mzee ali furaha tu ile kuona mtoto wake amekuja. Na hii ni gari mzee utaendeshwa kesho ukienda sokoni. Makubwa hii. Ndio ni furaha kubwa, lakini furaha ya kilio hii. Basi lakini itakuwa ni jambo la kushangaza sana kwa sababu leo ikakuwa Tony Umez anakuja kuambia wazazi wake ati kwamba mmemwona msichana ambaye nimemleta hapa. Msichana mwenyewe mimi ninamkubali Koni kama mke wangu. Baada ya wazazi wake kulalamika kusema eti kwamba kijana, wewe bibi yako alikufa baada ya miezi 3 iliyopita, ni makosa sana kuonekana na wasichana wadogo wadogo area hii. Sikiliza lugha.
Zedumba, you are joking. Look, until you build your own house, I will not allow you to sleep under another roof. Not while we're still alive. Yes.
Mama, Papa, I have serious plans of restructuring this whole house. Just give me some time, okay? And I will sleep on that.
Zedekiah.
Papa.
The house matter can wait for now. I don't want you to be the target of evil men. Hmm? So, my son, we called you aside to tell you. You should mind how you are seen about with young girls. At least for the meantime. Huh? Remember, you are still mourning your dead wife.
Actually, Papa, that girl is not just a young girl. She's my wife to be.
Eh?
I brought her to officially introduce her to you and Mama. Her name is Obiageli Ogbonna.
Obiageli Ogbonna. Tatupiaka!
What did I hear you say?
Umesema nini?
Mama, you heard me well.
Umesema nini tena? Kaya!
Say it.
Hebu sema tena.
Hey! How could you?
How could you?
How could you think of something when your wife's soul is barely 3 months old?
3 months old.
Now listen.
Bibi yako alikufa 3 months old. Ako kwa kaburini 3 months old. Na unasema umeleta msichana ati unataka kuoa. Tuvyaka.
Hey!
Hey! Wazazi walikasirika.
Think crazy or something.
Are you crazy?
Eh?
Na ni kwa kweli hata wewe unaweza kushindwa.
I'm not mad till I say so.
Bibi yako amekufa. Uwezi oa mpaka niseme.
Yes.
Ala?
Since you are still a kid and cannot make use of your brains, to borrow my own.
Eh? Tangu kuwe wewe ni mtoto mdogo.
Victoria is dead and gone forever. Should I die with her? Now that God has blessed me, let me get married so I can pick up my own turn in this year's chieftaincy title taking.
That's all you've been thinking about. To pick up your own turn in your own title taking. You little swallow, you have feasted from the king's table that you now look at the gods as ants. Anything short of what I have just told you, cease calling me your father.
Bash.
Chochote ambacho unaweza kufanya sasa kinyume na kile ambacho nimekuambia, bash, stop calling me your father. Ilikuwa ni mara ya mwisho kuniita mimi father. Na kwa kweli Tony yeye hakutaka kusikia hiyo. Yeye alikuwa anaamua vile amepanga ndivyo vile amepanga. Lazima aoe, atamuoa huyo Lily awe ndio kama mke wake wa pili baada ya kifo chake Victoria. Haya, Lily naye alikuja kwao Gishagi ndio vizuri sana, akaita madhi yake ndio huyo. Bash, Zakayo naye akawa ndio ni baba yake huyo Lilia. Haya, wakae chini akimpatia habari wazazi wake kufahamisha kwamba mimi nishampata mchumba wangu anafanya kazi Lagos na ana nia la kunioa. Kwa hivyo mimi nimekuja niwafahamishe ili kwamba mpate kuona habari hizo.
I want to find out a few things about him.
Bas, mzee anataka kujua swali mingi fulani tu kumuhusu huyo kijana. Sikiliza.
Yes, Papa.
Anakupenda? Ndio.
Love him.
Swali ya pili. Mzee anapenda maswali.
Are you sure of his relationship with people?
Najua vile anaishi na watu.
Very nice person, Papa.
Ndio.
So generous.
Mzee mzuri sana huyu. Isakayo Sunday ama ukipenda kichwa man.
Is he God-fearing?
Yeye anapenda Mungu?
Yes, Papa.
Yes, papa.
Church every Sunday.
Anaenda kanisani kila Sunday.
Goes to church every Sunday.
Hiyo ni mzuri.
And are you sure of the kind of business he does?
Papa, hata wewe sasa.
You're not being too inquisitive.
Kwa nini unauliza maswali mingi?
I'm listening.
Wewe jibu swali. Mimi naitwa kichwa man, maswali zimezaa kwa kichwa. Ala. Ah, Lili akakasirika akaenda. Kapakia. Kuja hapa. Una neboro. Sunday man. Anaitwa kichwa man saa ingine. Maswali imejaa kwa kichwa. Basi Lili alikasirika kuulizwa maswali mengi akaenda. Masi sasa bana, tusisahau familia kabisa, tusisahau familia kabisa yake huyu Sara. Ni pale ambako ni pale alikuwa amekwisha zaliwa ni yule Victoria marehemu kwa hivi sasa. Alafu tunakuta kwamba wakati ambako nalala ni huyu Sara mama yake Victoria marehemu, pana alianza kuota ndoto kwamba ametoka kuokota kuni pale msituni, anaelekea nyumbani wakiwa na mtoto wake au kijana wake. Jambo la kushangaza, amekutana na spirit ya yule Victoria akiwa na damu imejaa kwenye mdomoni mwake na ameonekana amemshika mtoto wake.
Vicky!
Vicky! Chiki! Vicky!
Vicky!
Oi, ndoto. Vicky! Alafu alienda kumshika akaishia, akakwenda. Brother mpenzi mtazamaji, ndoto Sara anaota mama yake Victoria, Victoria ambaye ni marehemu. Oi, Victoria! Basi kwenye lile ndoto, basi baada ya ndoto kuisha, kawaida huwaga mtu anastuka narudi katika hali ya kuweza kuamuka namna hiyo, kwa sababu ya ndoto ambaye amekwisha iota. Sara akastuka. Makubwa hii. Yeah! Victoria! Victoria! Makubwa hiyo. Basi bana, tukague sana, tukague sana, manake yenyewe huwaga ni mafunzo, kwa sababu ilikuwa ni Billionaires Club likiwa ni sehemu la kwanza. Brother mpenzi mtazamaji, ningeomba sana upate kujikagulia part 2. Ukija kuipata dadi nzuri zaidi, ili kwamba upate kuelewa storia kamili. Basi ni wako Studio Fishman, sina la ziada, chomoka na mziki.
Na-anụkwa.
My studio.